Hadithi inayofuata mudawamatu al-istighfar, kudumu katika istighfar. Tunatakiwa tudumu katika istighfar. Qala an al-Agharr ibn Yasari al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ayuha an-nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, rawahu Muslim. An al-Agharr ibn Yasari, imepokelewa kutoka kwa Al-Agharr mtoto wa Yasar Al-Muzani radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas, enyi majini na watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah, wastaghfiruhu, na mumtake maghfira, wastaghfiruhu, na mumtake maghfira, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, kwani hakika mimi ninarejea kwa Mola wangu kwa al-inaba wal istighfar fil yawmi mi'ata marra, kwa siku mara 100. Rawahu Muslim. Wanasema ahlul ilm, fi alhadithi dalilun ala wujubi at-tauba, katika hadithi hii kuna dalili kwamba tauba ni wajib, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara biha, kwa sababu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kama ilivyokuja katika hii hadithi, ya ayuha nnas, enyi majini na watu, tubu ila Allah. Hii ni amri, hii ni amri ambayo hufidisha wajibu wa kile ambacho umeamrishwa. Kwa hiyo tauba ni wajib. Wa idha taba al-insanu ila Allah, na atakapotubu mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atapata kwa toba yake hiyo faida mbili. Ambaye atatekeleza jambo hili akatubu kwa Mola wake, tauba hiyo aliyotubia kwa Mola wake itamletea faida mbili kuu. Ya kwanza, imtithalu amri llahi wa rasuli, ataambiwa ametekeleza amri ya Allah na mtume wake. Na bila shaka katika kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala na kutekeleza amri za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alkhairu kullu, kuna khairi zote. Kila khairi ipo katika kutekeleza amri ya Allah, kila khairi ipo katika kutekeleza amri ya Rasul alayhi salatu wassalam. Na katika kutekeleza amri za Allah na amri za Rasul alayhi salatu wassalam, ndipo pale mtu anapopata as-saada, anapopata ufaulu fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Allah anasema yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Faida ya pili, al-iqtida'u bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, atakuwa huyu amemuiga mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na haya ndiyo mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ikiwa kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi, niigeni mimi, mkiniiga mimi, mkinifata mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kwa hiyo atakuwa amemuiga mtume wake sallallahu alayhi wasallam aliyetakiwa na Allah amwige. Qad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Sambamba na hayo, wanawazuoni katika tauba wametaja shurut. Wanawazuoni katika tauba, katika kudumu katika istighfar, tauba na istighfar hazipishani, wametaja shurut. Sharti ya kwanza al-ikhlas, kwamba mtu afanye istighfar, atubie kwa Mola wake kwa lengo la kutaka radhi zake, kwamba ameyafanya hayo lillahi rabbil alamin. Hakuwa anatubu, hakuwa anafanya istighfar riaan wa sum'a, akiwa anawaonyesha watu au kutaka watu wasikie ili wamsifie, bali amefanya istighfar lillah. Sharti ya kwanza al-ikhlas. Sharti ya pili al-iqla'u 'ani dhanb, ni kujing'oa katika lile dhambi ambalo wewe umetubu kwa ajili yake, ukajing'oa kabisa, kama vile mti unavong'olewa mpaka mizizi yake. Hii ndiyo al-iqla'u, kujing'oa, sio kujikata ikabakia mizizi baadaye ikachipua. Al-iqla'u, kung'olewa, kujing'oa kutoka katika madhambi hayo. La tatu, an-nadam ala fi'lihi, ni wewe uwe una majuto juu ya yale matendo uliyoyatenda, uwe unajuta, uwe unajuta. La nne, al-azmu ala adami rujuu, uazimie kwamba hutorudia tena, uazimie kwamba hutorudia tena. La tano, at-tauba qabla an yasila al-abdu Ila hali alghargharati inda almaut, ni mtu atubie kabla ya kutolewa roho, kabla ya roho yake mtu huyo kufika katika mishipa ya mitulinga. Ambaye atatubu kipindi anatolewa roho, toba yake haikubaliwi wala istighfari yake haikubaliwi. Na wakaongeza baadhi ya wanazuoni masharti mengine kwamba urejeshe zile haki za watu katika shurutu za tauba. Wayundafu shartun akhar au wayandafu shartun akhar bima yataallaqu bihuquqi alibad biraddi almadhalim, kurejesha yale uliyodhulumu kwa wenyewe, kurejesha kwa wenyewe. Wa in ajiza an ma'rifati ashabiha, ikiwa umeshindwa kuwajua wale uliowadhulumu haki zao hizo, umeiba labda viatu msikitini, humjui yule muibia, baada muhawalati mutakarrira, baada ya kuwa umefanya jitihada mara kwa mara, falyatasaddaq, basi utoe sadaka kwa kima cha kile ulichokiiba. Kisha pamoja na hilo wanasema ahlul ilm, alaihi an yukthira min a'mali albirri, pia itakuwa inampasa huyu mtu akithirishe kutenda matendo mema. Kwa nini? Fa inna ashaba alhuquqi qad yutalibunahu biha yawm alqiyama, kwani watu wenye hizo haki ulizozichukua huenda wakaenda wakakudai siku ya Kiyama, na Allah ni hakimu muadilifu, atawalipa kutokamana na mema yako. Kwa hiyo kithirisha kuyafanya mema, kithirisha kuyafanya mema. Na katika hadith mnamjua nani almuflis? Wakasema almuflisu fina man la dirhama lah wala mataa, muflis ni yule ambaye hana pesa wala hana kitega uchumi. Mtume akasema muflis wa kweli katika umma wangu ni mtu atakayekuja na sala, atakayekuja na zaka, atakayekuja na saum, lakini muda huo huo amekuja ikiwa amemdhulumu huyu, alimpiga huyu, amemsingizia huyu, amemtukana huyu. Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, huyu atapewa katika mema yake, huyu atapewa katika mema yake. Siku ya Kiyama watu hawalipani kwa pesa, siku ya Kiyama watu wanalipana amali. Ulimdhulumu mwenzako, ulimpiga kwa dhulma, atalipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupewa amali njema zako zinachukuliwa, anapewa yeye. Kwa hiyo kama wako 100 uliowadhulumu watapewa katika mema yako, yakiisha katika mema yako na bado watu wako wanataka haki zao, yatachukuliwa maovu yao, utapewa wewe. Haya ndiyo alituambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Pia katika hii hadith kwamba kuna dalili kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ashaddu nnasi ibadatan lillah, ibadatan lillah. Kama kuna watu wataabad wakuu basi ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa kadhalik fa innahu akhshana lillah wa atqana lillah wa a'lamana billah. Wa fihi dalilun, pia katika hii hadithi kuna dalili kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam muallimul khairi, anawafundisha watu khairi bimaqalihi, kwa maneno yake, wa fi'alihi, na matendo yake. Anayoyasema kuambia watu ndiyo anayoyafanya. Fa inni atubu, mimi mwenyewe ninatubu, fil yaumi mi'ata marra, kwa siku mara 100. Wa hadha min kamali nushihi, na hili ni katika ukamilifu wa nasaha alizokuwa nazo yeye, jinsi wa kuwanasihi watu kwamba yale anayowaambia watu na yeye anayatekeleza, salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo inatupasa sisi kwa ujumla an nataassa bih, kuiga kupitia mtume huyu. Idha amarna nnasa biamrin, tunapokuwa tunawaamrisha watu mambo, an nakuna awwala man yamtathil, sisi tuwe wa mwanzo ambao watatekeleza jambo hilo. Wa idha nahainahum an shay'in, na tunapokuwa tunawakataza sisi tuwe ni wa mwanzo ambao kwamba tumekatazika na hilo ambalo tumewakataza. Lianna hadha haqiqatu da'i ila Allah, hii ndio hakika ya dai wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala, na hili linaonyesha uhakika wa da'wa yake. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kuizungumzia hii hadith, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Kwa nini anatubu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anatubia nini? Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, wa yahtamilu an yakuna kathratu istighfari an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa taubatihi, inahtamil, inawezekana kwamba kukithirisha istighfari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutubu kwa Mola wake kwa sababu ya kujishughulisha kwake na mambo mengine yaliyokuwa ni ya mubaha, kama vile mambo ya kula, au shurbin, au kunywa, au jima'in, au kutenda jimai, au naum, au kulala, au raha, Au kupumzika au kuzungumza na watu na kutazama maslaha yao au kupambana mbele ya maadui kadhalika, na yasiyokuwa hayo katika yale ambayo kwamba yamemshughulisha kutokamana na kumdhukuru Mola wake, watadarrua ilaihi wa muraqabatihi. Kwa hiyo akaona kwamba matendo hayo kama vile dhambi, kwa sababu yeye manzila yake iko juu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, pamoja kwamba si dhambi haya ambayo anayafanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hayo ni maelezo aliyotoa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani.